Hapa nikitaka kuoga naita mtu, ni lazima aje anigeuze, atafute taulo aniweke hapo kitandani ndio nihudumiwe chochote kile, haja ndogo haja kubwa, kila kitu ni lazima nihudumie nikiwa hapa kitandani. Kinja uangalie jua ufanye nini. Naamini hata kwa Mtanzania yoyote yule au kwa mwanadamu yoyote yule, ukiwekwa tu chumbani tangia asubuhi hadi jioni mtu hajakufungulia, utajihisi tofauti na wengine. Mimi kwa majina naitwa Jackson Julius, natokea kijiji cha Kitwechenkura, kata ya Kitwechenkura, wilaya ya Kyerwa, mkoa wa Kagera. Nilipata ajali ya gari tangia 2014 mwezi wa 8 mkoani Geita. Tulikuwa watu wanne kwenye gari. Tulivyopata ajali ya gari hiyo, watu wawili walipoteza maisha pale pale. Tukatolewa watu wawili, tukapelekwa kwenye hospitali ya Bugando. Mimi nilimaliza kama wiki moja pale Bugando, nafanyiwa matibabu, nikapelekwa kwenye mashine ya X-ray, wakanipima, akasema tatizo langu hawajaliona, labda mishipa ndio itakuwa imevunjika pale. Ni ndugu, kwa sababu mimi kipindi hicho nilikuwa sijitambui. Ndugu yangu mmoja akasema hali yake ya mgonjwa inazidi kuwa mbaya, labda la kufanya tuombe rufaa tumpeleke Muhimbili. Baada ya kukata rufaa pale, akasema hakuna ambulance, labda mtafute ambulance au mtafute ndege ya kumpeleka, kwa sababu hali yangu ilikuwa mbaya sana. Ndio akatafuta ndege. Alivyoenda kutafuta ndege, akasema ndege imepeleka vifaa vya jeshi Zanzibar, labda msubirie baada kama ya siku mbili. Na mimi hali yangu ilivyokuwa inazidi kuwa mbaya, akashauriana ndugu zangu, ndio akaenda kuna hospitali moja ya binafsi inaitwa Upendo Hospital, wakakodi ambulance na madaktari wawili na manesi wawili, walilipa shilingi milioni 6 kutoka Bugando kwenda hadi Muhimbili, sababu wale madaktari wasema hawezi wakaenda na gari wakarudi tena na gari, watakuwa wamechoka kurudi, lazima wachukue ndege, gari itakuja na mtu mmoja. Ilivyofika pale Muhimbili, tulitoka Bugando saa 12, saa 7 za mchana, tukafika pale Muhimbili saa 12 za asubuhi. Nikapelekwa kwenye mashine ya CT scan, wakanipima, wakakuta mfupa umevunjikia katikati ya shingo, pingili zimetengana. Pale zilivyokuwa zimetengana, kuna daktari mmoja anaitwa Dr. Ruta, yule ndiye akatoa ushauri kwamba huyu mtu kulingana na hali yake ilivyo, tukimfanyia operation anaweza akapoteza maisha, labda tumfanyie operation ndogo, tuwe tunaangalia tumweke kwenye matazamio, kama atalikava aweze kwenda India, kwa sababu hapa hatutoweza. Ndio akawa ametoboa juu ya masikio hapa, akatoboa hapa na hapa, wakaniwekea vyuma, akajaribu kuvuta ule mfupa, zile pingili zilizokuwa zimepishana ili ziweze kukaa sawa. Zikikaa sawa ndio wataangalia namna ya kunikatia rufaa ya kwenda wapi India. Nikakaa wiki ya kwanza ikashindikana, wiki ya pili ikashindikana. Sasa pale akasema la kufanya labda tu mpeleke India, wenyewe wana vifaa, anaweza akamfanyia operation akaweze kukaa kwenye wheelchair, akawa anafanya movement zake kawaida tu kama watu wengine, lakini hapa sisi tumeshindwa. Sasa ile gharama walivyotutajia, na mimi mwenyewe ndio nilikuwa sina baba na mamangu peke yangu, kanitajia gharama inaweza ikaenda hadi kwenye milioni 120. Mimi sikuwa na uwezo wa hicho kipato cha kwenda huko, wakati huko kutoka Bugando tulikuwa tumeshatumia gharama kubwa. Niliwekea dilipo hapo, nilikuwa sijitambui hadi ikaniunguza mkono. Ndugu zangu akashauri labda tu mturuhusu turudi tena wapi nyumbani. Hapo nilikuwa nimeshamaliza kama mwezi mmoja na wiki mbili Muhimbili, kanikatia rufaa nikarudishwa tena nyumbani. Nilivyofika nyumbani, kipindi natoka Muhimbili narudishwa nyumbani, madaktari walishauri ili niwe napelekwa kwenye hospitali ya wilaya nafanyiwa mazoezi ili niweze kuona kama inawezekana nikakaa kwenye wheelchair. Hivyo rudishwa nyumbani, hali ya uchumi ikawa mbaya, nikawa sina uwezo wa kutoka nyumbani napelekwa kwenye hospitali ya wilaya, kwa sababu mi kutaka kuondoka ni lazima nikodi ambulance au gari la Noah niweke godoro nilale, kwa sababu siwezi nikakaa, nikikalishwa vibaya napoteza fahamu. Na ile ya kufanyishwa mazoezi lazima uwe na daktari ambaye anajua mambo ya mazoezi. Nirudishwa nyumbani nikawa ni mtu wa kulala. Sasa mwili ukawa umepata vidonda kwa ajili ya haja ndogo ilivyokuwa inatoka inaniunguza mwili mzima, nikawa na vidonda pale. Akaanza kuuza kila kitu kwa ajili ya kunitibia pale nyumbani. Madaktari walikuwa wanakuja hadi pale nyumbani. Hali yangu ikashindikana, ikawa mbaya. Kipindi hicho si nilikuwa naishi Geita. Hivyo shindikana, nikaomba msaada kwa Watanzania. 2019 nikarudi, 2019 hiyo nikarudishwa tena Bugando ili niangalie hali yangu. Hali yangu ilikuwa inazidi kuwa mbaya sana sana.
Nilipofika Bugando akanifanyia vipimo, akasema tatizo lako ni la mifupa, lakini na figo zako zimeshaanza kufeli kwa ajili ya kulala muda mrefu, haufanyishwi mazoezi na chakula chako na tunaona kinatakiwa unatumia matunda, maziwa, nyama ya kuku, ya bata, nyama nyeupe. Sasa kipato changu mimi nilikuwa sina uwezo. Kasema kama kuna uwezekano tukupeleke Muhimbili au urudishwe tena wapi, uende India. Hapa sisi hatutoweza. Mimi sikuwa na uwezo wa hicho kipato cha kurudishwa tena Muhimbili, kwa sababu nikitaka kutoka nyumbani lazima nikodi gari, na hiyo pesa ya kodi gari inakuwa sina. Hata kipindi narudishwa Bugando hiyo 2019 nilikuwa nimesaidiwa tu na Wasamaria wema. Ikashindikana, ndugu zangu wakaamua nirudishe tena nyumbani kijijini kabisa. Vyofika huku kijijini hali yangu ndio ikawa mbaya, nikakosa hayo matunda, gharama ya kuita madaktari kuja kunihudumia nyumbani. Hali yangu ikazidi kuwa mbaya, mwisho wake nikaamua kwamba niite waandishi wa habari niwalilie Watanzania, wanaweza wakanisaidia kwa chochote kile. Nimepata hiyo ajali tangia hiyo 2014 mwezi wa 8, sasa hivi unaenda mwaka wa 9. Naamini ndugu zangu wa Tanzania, hata ungekuwa ni wewe unahisi mtu amelala miaka 9 hawezi kujigeuza, na hii hali ya hewa ikibadilika kama nyakati za mvua, napata kama sijui, napata kama shoti ya umeme, yani nakuwa nasikia maumivu yanatoka kwenye ubongo yanaenda hadi huku chini kwenye miguu. Nilivyojaribu kuuliza daktari kwenye simu akasema ni connection, yani ni kama mawasiliano yanakuwa yanalazimisha kwenda huku, ndio maana napata shoti kali. Na ile shoti nikipata ni lazima nitumie sindano ndio itapungua, au nitumie vidonge. Hicho kidonge kimoja chenyewe kinauza shilingi 1000, kinatakiwa umeze vidonge vitatu, asubuhi kimoja, mchana kimoja, jioni kimoja. Nahitaji ndugu zangu wa Tanzania mguswe kwa hili swala kulingana na mnavyoniona, kuanzia huku shingoni kurudi hadi huku chini kwenye miguu, hakuna mawasiliano hata kidogo. Labda tu ni kupata yale maumivu makali ambayo nakuwa nahisi labda damu sijui inakuwa inatembea, napata maumivu makali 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 ambayo hata sina namna ya kuyaelezea. Yaani unakuwa unajiuliza niko jehanamu, niko sehemu gani, kwa sababu ya ule moto ambao nakuwa naupata kwenye mifupa. Nahitaji ndugu zangu muweze kuguswa kwa hili tatizo langu. Nimepata ajali nikiwa kijana mdogo, nilikuwa na umri wa miaka 24, sasa hivi nafikisha 32, nimelala hapa chini. Ndugu zangu, mnajua hali ninayoipitia. Hakuna baba yoyote au mama yoyote yule anayetamani kuona mtoto wake anahangaika hivi. Wakati mwingine hata nikiugua naogopa kumwambia mama, nikimwambia mama pressure inapanda kwa ajili ya kujua kwamba hana namna ya kunisaidia. Mimi hapa nikitaka kuoga naita mtu, ni lazima aje anigeuze, atafute taulo aniweke hapo kitandani ndio nihudumiwe chochote kile, haja ndogo haja kubwa, kila kitu ni lazima nihudumie nikiwa hapa kitandani, kwa sababu ni mtu ambaye siwezi nikakaa, siwezi nikajigeuza, siwezi nikafanya kitu chochote kile. Ni hapa hapa huduma zangu zote nazitumia nikiwa hapa hapa. Nahitaji msaada wenu ndugu zangu, nimepitia kipindi kigumu na wakati mwingine na kufuru, natamani bora ningekuwa naondoka kwa sababu ya kukosa huduma. Kibaya zaidi unakuwa unaumwa hivyo, kama sasa hivi kipindi cha mvua nakosa hata chakula kwa sababu ya vyakula nilivyoambiwa sina pesa ya kununua. Unakata tamaa, unaumwa, una pesa ya kukutibia hospitalini. Kama sasa hivi ninavyopitia kipindi kigumu, maumivu yamekuwa makali makali makali, yani yanaanzia kwenye ubongo hadi kwenye miguu huku chini. Sina pesa ya kunipeleka hospitalini. Kibofu cha mkojo ndio hivyo kimebasti kwa ajili ya kutumia kaseta muda mrefu. Naongea na madaktari kwenye simu, ananiambia ni lazima tukufanyie operation. Operation ni lazima niende Muhimbili au Bugando. Sina pesa ya kunipeleka kunifanyia operation hiyo, sina pesa ya kukodi gari kutoka huku kijijini Kitwechenkura kwenda hadi Muhimbili. Ndio maana nahitaji msaada wa Tanzania. Napitia kipindi kigumu sana sana sana. Ukiona mwili wangu jinsi vidonda vilivyo, na nikitumia dawa hapa, sisi hatuna uelewa wa madaktari. Kuna magonjwa mengine ambayo ni lazima muangalie daktari ndiye akushauri namna ya kutibu hivyo vidonda. Sasa naagiza hizo dawa zenyewe na zimepata msaada mdogo mdogo kwa Tanzania, lakini nakuta na hisi tunavyozitumia hatuzitumii kwa usahihi, kwa sababu huu ugonjwa wangu ni unasumbua sana. Ni mtu muda wote umelala chini, hata mtu anayekuhudumia anashindwa namna ya kuhudumia, vidonda vinakuwa ni vingi, mtu anakata tamaa, anasema sasa mimi nitakuhudumia hadi lini? Anaacha kazi zake kwa ajili ya kuhudumia. Mtu anakuhudumia mwaka wa kwanza hadi mwaka wa 9. Ni kitu kigumu sana kwa hali yetu ya ubinadamu, inakatisha tamaa, upati matokeo yoyote yale. Ndio maana nalia ndugu zangu wa Tanzania, serikalini, mamangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, naamini na yeye na watoto wake. Hakuna mtu ambaye anapenda aone mtoto wake anapitia situation kama hii inayoipitia.
Nahitaji msaada kwa ndugu zangu wa Tanzania. Nimeugua sana, nimekata tamaa, nilikuwa na kilo sijui 65, sasa hivi nimebakiza kama kilo 10. Yaani ukiniona huwezi kuamini kwamba huyu alikuwa na kilo 65. Na nilikuwa bado kijana mdogo, nilikuwa na matumaini ya kujenga taifa langu, lakini yote yamefifia. Lakini naamini kupitia kwa Watanzania wanaweza wakanisaidia nikainuka tena. Sijakata tamaa, naamini Mungu alionitoa kwenye eneo la ajali. Wengine walifariki watu wawili, tukabaki watu wawili. Mwenzangu yeye alikuwa anafanya kazi GGM, alipata bima, alipelekwa nchi za nje akatibiwa. Alikuwa amevunjika mkono mara tatu na mguu mara tatu, lakini sasa hivi aisha alikava kwa ajili ya matibabu mazuri. Alipelekwa nchi za nje, aligharamiwa na mgodi, akapelekwa akatibiwa, akarudishwa. Sasa mimi ndio nimekuwa ni mtu wa kulala, wa kuombaomba, na hapa penyewe unakuwa ndani, hautegemei kwamba utaona watu wa kuwaomba. Hata mtu ukimpigia simu wengine anakuwa amini kwamba huyu mtu yuko hivi na hivi, kwa sababu namshukuru Mungu aliniachia sauti. Ukisikia sauti yangu na mimi ukiniona ni vitu viwili tofauti kabisa kabisa. Nahitaji ndugu zangu mnisaidie. Kuna kipindi nilikuwa nimechoka kabisa kabisa, nimekata tamaa, nasema bora Mungu angekuwa ananichukua. Lakini nilipata msamaria mwema akasema niwekee TV ili niwe nafanyeje, naangalia hata taarifa ya habari, naangalia viongozi, naangalia mambo ya kunibadilisha saikolojia ili niache kuwa naumia, kwa sababu muda wote unakaa ndani, hautoki nje, uangalie jua, ufanyi nini. Naamini hata kwa Mtanzania yoyote yule au kwa mwanadamu yoyote yule, ukiwekwa tu chumbani tangia asubuhi hadi jioni mtu hajakufungulia, utajihisi tofauti na wengine. Sasa huyo mwanamama namshukuru alionisaidia kuniwekea TV na kuwa naangalia taarifa ya habari, najiliwaza wakati mwingine hata mtu akitoka, na mimi nahisi kama vile niko kwenye jamii, lakini napitia kipindi kigumu sana sana sana. Naomba ndugu zangu wa Tanzania, taasisi mbalimbali, watumishi wa Mungu, mashehe, wachungaji, atakayeweza kuguswa niweze kupata pesa kunipeleka tena Muhimbili waangalie hizi figo zinazonisumbua. Sasa hivi napata maumivu makali makali, siwezi hata kula. Na kunywa tu kikombe kimoja cha maziwa au glasi mbili za maji. Na yenyewe nikinywa tu tumbo linabadilika. Wengine wananiambia madaktari kwamba ni kwa sababu ya kutokufanya mazoezi utumbo unakuwa umejikunja muda wote, kwa sababu mimi nikiamka asubuhi wananilaza chale, jioni nalala nalalia tumbo, mchana nalala chale, hivi kama mnavyoniona ndugu yangu mwandishi wa habari. Napitia kipindi kigumu. Ulemavu, unajua ulemavu wenyewe una aina nyingi. Sasa huu ulemavu wangu nahisi ndio grade ya mwisho kabisa. Mtu ambaye hawezi ukakaa, hawezi ukajigeuza, hawezi ukatoka nje. Napitia kipindi kigumu ndugu zangu, miaka 9 yote nimelala hivi kama mnavyoniona. Sikubahatika kupata mtoto, ni mimi mwenyewe tu. Yaani inakuwa inanitesa kisaikolojia, inanitesa kimaumivu. Ndio maana naomba ndugu zangu msaada niweze kutibiwa, niweze kufanyiwa operation. Mimi naamini bado mtu kama hajafa hauwezi ukamwacha, na mimi naweza nikapona tena nikasimama, Mwenyezi Mungu akaniinua tena nikaanza kufanya kazi zangu kama zamani nilivyokuwa nafanya. Nahitaji msaada wenu ndugu zangu wa Tanzania, muweze kunisaidia. Vidonda vinanisumbua sana. Haja ndogo inakaa inatoka kwa ajili ya hicho kidonda kwenye kibofu cha mkojo. Niliwasiliana na daktari kwenye simu, akasema hicho kibofu ni lazima nirudishwe nyumbani na nilio hospitalini nifanyiwe operation. Sina pesa ya operation, sina pesa ya kununua wheelchair. Nahitaji wheelchair jamani, ndugu zangu. Kulala nimechoka, nimelala sana ndani, sitoki nje. Nahisi hata haya magonjwa yananishambulia kwa ajili ya kulala. Miaka 8 yote nimelala chumbani, sitoki nje kuona jua, sitoki nje kubadilisha hali ya hewa. Mnichangie ndugu zangu wa Tanzania, chonde chonde, nahitaji msaada wenu. Mnaangalia hali yangu jinsi nilivyo, napitia kipindi kigumu. Hii sasa hivi mwaka wa 9 nimelala hapa. Mnisaidie kwa chochote kile, kwa yeyote ile atakayeguswa. Mimi ninamshukuru Mungu.
Hitaji kubwa kwa sasa ni nini? Ni wheelchair peke yake ama?
Hitaji langu kubwa sasa hivi nahitaji kwenda tena Bugando au Muhimbili, kwa sababu sasa hivi mahospitali yameshaboreshwa, kuna vifaa vya kutosha. Nahitaji wheelchair na kwenda hospitalini. Atakayoguswa kunisaidia kwenda hospitalini Muhimbili nikaangaliwa hizi figo zinanisumbua sana sana sana. Tangia 2019 ananiambia kwamba figo zina tatizo. Sijapata matatizo, sijapata nanili, sijapata msaada wote ule tena wa kusaidiwa. Nahitaji msaada ili niweze kupimwa, kufanyiwa vipimo na kutibiwa hivi vidonda. Hicho kibofu cha mkojo ninachokuelezea ndugu yangu mwandishi wa habari, kimetoboka, mkojo unakaa unatoka. Kwa hali ya ubinadamu nahisi hata naona maumivu na yapitia. Nahitaji hivi vidonda vinavyonisumbua kwenye miguu Niweze kufanyiwa matibabu mazuri hospitalini niweze kurecover, lakini sina hiyo pesa ya kunipeleka tena Muhimbili. Kutoka huku Kagera wilayani Kyerwa kwenda hadi Muhimbili kukodi gari binafsi ni gharama kubwa. Mtu anaweza akakutoza hata milioni 2. Sina sehemu ya kuita. Natamani ndugu zangu wa Tanzania, taasisi mbalimbali, makampuni binafsi, hata ningekuwa na bima ya afya, kwa sababu hata kipindi hiki chote natumia tu pesa ya kununua madawa, lakini ningekuwa na bima ya afya, kuna madawa mengine ningekuwa napata hata kwenye famasi kubwa. Na hii tatizo langu la uti wa mgongo inahitaji dawa yake, unakuta dozi yake wakati mwingine nachoma dozi moja anakuwa anaiuza 250,000. Kwa hivyo vidonge nilivyokuwa nawatajia, vidonge vya kumeza vya kupunguza maumivu, kidonge kimoja kinakuwa kinauza shilingi 1,000, unameza vidonge vitatu na gharama yako unakuta ni kubwa. Kama huna bima ya afya hauwezi ukapata pesa ya kununua. Natamani pangekuwa kuna kampuni au viongozi wa serikali au mtu yoyote yule binafsi ambaye ataguswa akanikatia hata bima ya afya, nitashukuru sana sana sana. Naamini ni jambo kubwa kwangu maskini, lakini ni jambo jepesi kwa mtu yoyote yule ambaye amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, anaweza akanisaidia. Hata mbunge wangu Innocent Tibilakwate, nahitaji msaada wako uweze kunisaidia kwa chochote kile, kwa sababu na mimi ni mwananchi wako, ni mpiga kura wako, ni Mtanzania mwenzenu. Nahitaji msaada wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Chalamila, naona unavyojitoa kutusaidia, kusaidia mkoa wako ili uendelee kimaendeleo. Naamini mtu akiwa anatembea au amekaa kwenye wheelchair, naweza nikafanya hata biashara ndogo ndogo nikaacha kuwa tegemezi tena, na mimi nikaa najitegemea. Lakini naamini kwa uwezo wa Mungu alionikutanisha na waandishi wa habari, atanikutanisha tena na viongozi wa serikali, nitaweza kupata msaada kupitia kwa viongozi wa serikali na Watanzania ambao wanaishi Tanzania, ambao wanaishi nchi za nje. Yoyote yule ambaye ataguswa, na mimi ataweza kunisaidia kwa chochote kile.
Mimi kwa majina yangu naitwa Ernest Joseph. Huyu kijana ni babake mdogo. Sasa tuko hivyo hivyo tu, hatuna hali nzuri, na bado yuko amelala hivyo hivyo, ni mtu asiyejigeuza, ni mtu asiyekaa. Tuna shida ngumu kabisa, tuna hali ngumu sana. Msaada tunaomba kwa yule yeyote atakayekuwa anaguswa aweze kutusaidia kwa huyu mgonjwa, angalau apate pesa ya kujikimu na vitu alivyoagizwa kuvitumia havipati kwa sababu ya umasikini. Basi tunaomba kama angelikuwa anapata msaada wowote kwa Wasamaria wema, akapelekwa Bugando, akapelekwa au Muhimbili, ni mtu wa kupelekwa hata kwenye gari ya kukodi, hawezi kwenda kiusafiri, hawezi kwenda kwa gari ya usafiri mpaka atafute kama ambulance, kama Noah, alalishwe mle na wale watakaokuwa wameenda naye. Sasa tungeliomba msaada kama kuna mtu yeyote atakayeguswa amsaidie au atusaidie sote, kwa sababu hata mimi sina kipato chochote, ni kama miaka hii yote sifanyi kazi yote, sijibidishi na kitu chochote, ni nami nishakuwa kama masikini tu, sina lolote.